Baba, ni asanti kwa sababu waweza mambo yote, waweza kila kitu, kwa sababu wewe ni mwaminifu juu ya maisha yetu. Waweza kuinua mtu aliye mavumbini, waweza Bwana wa mbinguni inua mtu ambapo ana maana. Mfalme wa rehema, waweza kufanya mambo yote kwa sababu wewe u mwaminifu. Waweza patanisha mtu na mwingine papo waliyekosana, na katikati yao ikaingia msamaha, kwa sababu u mwaminifu. Mfalme wa mwaminifu, tunakuinua. Elohimu, waweza mambo yote, tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote, kwa sababu u mwaminifu, kwa sababu u mwaminifu, kwa sababu waweza mambo yote, waweza mambo yote. Tunakupa heshima tunapoendelea na neno ya siku ya leo, twakuhitaji kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen. Amen and amen. Naomba nikushike ugeni wewe ambao unayesikiza neno letu ama neno la Bwana, naomba nikushike ugeni mahali pote uko, ukiwa katika nchi jirani hapa Uganda ama Tanzania, ukiwa katika mahali pale popote ambapo unasikiza neno la Mungu ili liweze kukujenga, na hii Mungu anayeweza mambo yote na yeye ni mwaminifu. Ukiwa katika mahali popote unasikia neno la Bwana, neno la Bwana inakufikia, wacha Bwana akulinde na pia akuhifadhi na pia akubariki na pia akutane na hitaji ya moyo wako, na pia uamini unaposikiza hii neno, ule Mungu tunayehubiri ni Bwana anaweza mambo yote, na yeye ni mwaminifu, na yeye anafanya mambo ambapo si ya kawaida na mambo ambapo yaweza inua mtu. Ukiwa pale India, wacha hii neno iwe ya baraka juu ya maisha yako, kwa sababu itakuwa imekubariki. Ukiwa pale Cameroon, wacha Bwana akuilinde na kuhifadhi naye pamoja nawe. Naomba nisomee kitabu moja ambao itaweza kutusaidia na itakuwa mfaa juu yetu na juu ya uzao wetu na juu ya maisha yetu. Naomba usome kitabu moja cha Mathayo mlango wa 6. Mathayo mlango wa 6 mstari wake ni verse namba 14. Mathayo mlango wa 6 mstari wake ni verse namba 14. Naomba nisomewe.
Mathayo 6 mstari wa 14. Kwa maana mkiwasamehe
Kwa maana mkiwasamehea
watu makosa yao,
watu makosa yao,
na Baba yenu wa mbinguni
na Baba wenyu wa mbinguni
atawasamehe ninyi.
atawasamehea nyinyi. Endelea. 15.
Bali msipowasamehe watu
Bali msipowasamehea watu makosa yao,
makosa yao, wala Baba yenu
wala Baba yenyu
hatawasamehe ninyi makosa yenu.
atawasamehea nyinyi makosa yenu. Naomba kusemezana na wewe neno la Bwana, ambao hii neno la Bwana ninaamini ya kwamba itakuwa faida juu yako na juu ya maisha yako. Nataka kuongelea mtu ambapo Bwana amenituma ili niweze kuongelea neno ambapo ni ya msamaha katika maisha yetu, katika taifa letu la Kenya, na katika taifa letu la Kenya, na katika boma zetu, na katika ndoa zetu, na katika wazazi wetu. Nataka unishike vizuri. Nataka kuongelea neno ambao Bwana amenituma juu ya maisha yako, juu ya jamii yako, juu ya uzao wako. Nataka kuongelea neno ambapo ni ya msamaha, neno ambapo ni ya msamaha juu ya taifa letu, na juu ambao ni ya ndoa zetu, na juu ambao ni ya wazazi wetu, na juu ambao ni ya sister zetu na brother zetu na ndugu zetu na shosho zetu ama nyanya zetu, neno ambao ni ya msamaha. Maandiko inasema vizuri ati mtu akikukosea msamehe makosa ya yale aliyekufanyia, ili Baba wetu naye wa mbinguni aweze kukusamehea pia. Nataka nikuletee kile kimetuma hii neno niweze kuambiwa na Bwana, niweze kuitangaza juu ya maisha yako, Sababu Bwana ni mwaminifu na Bwana ananena neno likiwa na maana, tena likiwa na faida, tena likiwa na uwezo, tena likiwa na mamlaka juu yako wewe na juu ya jamii yako pia. Neno hili ambapo ni ya msamaha, wakati ule unakosa kusamehea mtu na wakati ule mnakosa kusameheana kama bibi na bwana, mnakosa kusameheana. Ile kukosa kusameheana inaumiza watoto wenu. Hiyo ni point number 1. Kuto kusameheana kwako, kuto kusameheana kwako na mke wako, kuto kusameheana kwako na mume wako kunaleta kuumiza watoto wenu, kunaleta mateso juu ya uzao wenu, kunaleta kufunga baraka, kunaleta kufunga baraka za watoto, kwa sababu baba hajasameheana na mke wake, mume hajasameheana na mke wake, bado mume ameshakataa kusamehea mke, moyo wake ni mzito, naye mume naye mke roho yake ni mzito, hajasamehea bwana yake. Inalete watoto hapo katikati wanakosa blessing, wanakosa neema ya Mungu, wanakosa kibali, wanakosa kuinuka, wanakosa kusaidika, sababu wazazi walikosa kusameheana, wakarushia watoto maneno, watoto wanasafa bure. Kenya, taifa la Kenya, kutokusameheana kwao kama viongozi inaumiza taifa la Kenya. Na ikiumiza taifa la Kenya, taifa la Kenya wale watu wanaumia, sisi ni watoto wa viongozi wale wanayetuongoza, nasi tunaumia hapo sababu ya viongozi. Ndio maana sisi kama pastors huwa tunaombea taifa letu amani, ili ile amani, wakipata amani pale juu wale wanayetuongoza, nasi hapa chini tukafuta amani. Kama kuko juu viongozi hawana amani, nasi hapa chini hatuna amani, tunakaa na attention. Manake msamaha unaleta ile kupatana, msamaha unaleta ile umoja, msamaha unaleta ile blessing, msamaha unaleta ile blessing na ile neema. Maanake sisi tunaomba amani ama tunaomba msamaha na amani katika nchi yetu na katika ndoa zetu na katika taifa letu na katika mahali popote. Sisi tunatangaza amani hata katika nchi jirani, hata katika nchi ya nje, hata katika nchi ya Amerika, hata kama nchi ya Ethiopia, mahali popote unatuona, sisi tunaomba taifa letu, nchi mzima, dunia mzima, dunia yote nzima, tuwe na amani. Na ndio amani ipatikane, lazima tusameheane ndani ya mioyo yetu, tuingize neema ambapo ni ya msamaha, kuambia mtu pole, kusameheana na baba yako. Wakati mwingine unapata shida kubwa sababu ulikosa kusamaha wa baba yako. Wakati mwingine unapata shida kubwa sababu ulikosa msamaha wa mke wako. Wakati mwingine unapata shida kubwa sababu ulikosa kusameheana, ulikosa kusameheana, ulikosa kusameheana na bwana yako, ukajipiga kifua mkusameheana na bwana yako. Hiyo sasa inatuma ujute. Hiyo kutokusameheana, unajuta, unalia machozi, unasumbuka kwa maisha na watoto wanasumbuka sababu hamkusameheana. Cost ama gharama ya hiyo kitu ni kutokusameheana. Wewe ulienda mkakosana na nyanya yako, hamukusameheana. Mwakosana na babu yako, hamukusameheana. Mwakosana na anti na anko, hamukusameheana. Sasa mashida zingine zinatupata sababu ya kutokusameheana. Leo nimekuja kutangazia neno moja juu ya maisha yako. Samehea watu wengine makosa yao, ili Baba wa mbinguni na yeye akusamehe pia na wewe makosa yako. Leo hii neno vizuri. Samehea watu wengine makosa yao waliokufanyia, Ili Baba wetu naye aliye juu mbinguni, naye aonaye yale mambo unafanyaga mpaka usiku, yeye aonaye ile mambo unafanya kwa giza, yeye aonaye ile mambo unafanya ukisema hakuna mwingine anaiona. Jua kwamba Baba wa mbinguni yale makosa anasema atakusamehea ni yale ambapo unafanya ukiwa umejificha kwa blanketi, yale ambapo unafanya wakati giza inaingia, yale ambapo unafanya ukiwa umejiandaa sana, yale ambapo unafanya ukiwa umejifanya kwamba hakuna mwenye anaona. Baba wetu aliye juu mbinguni anasema usiposamehea watu wengine makosa yao, wala na yeye Bwana aliye juu mbinguni pia na yeye atakusamehea makosa yako ile uliyetenda. Heri uombe Bwana atupe roho ya msamaha, atupe roho ya msamaha. Wewe uko na roho gumu, kuna kitendo ulitendewa, unasikia hii siwezi nikasamehea, hii kitendo ni ngumu zaidi, hii kitendo siwezi samehea, hata siamini huyu ni mama yangu, siamini huyu ni baba yangu, siamini huyu ni brother yangu, siamini huyu ni sister yangu. Lili sister yangu hawezi nifanya kitu kama hii. Moyo wako uko na ile uzito. Ambia Bwana akupe neema ya kusamehea. Pia Bwana akupe neema ya kusamehea. Ninajua hata wakati nahubiri hii neno, kuna mwingine ambapo ile kitu iko ndani ya moyo wake, iko na uchungu mzito, iko na uchungu mzito. Hawezi akaniuliza pastor, hawezi akaniuliza apostle, hii jambo inawezekana aje? Dada yangu hawezi akanifanya kitendo kama hili, hii siwezi nikamsamehea. Moyo wangu uko na kidonda, moyo wako uko na kidonda, moyo wako ni mzito, lakini ambia Bwana akupe blessing, neema juu ya neema ya msamaha, ili uachilie ile neno. Ambia Bwana akupe uwezo wa kuachilia ile neno ya msamaha, ili watoto wako na wajukuu wako na generation to generation ipate amani. Amani tutaipata kwa msamaha. Amani tutaipata kwa msamaha. Amani tutaipata kwa msamaha. Tumekosa amani kwa sababu ya kuruka msamaha. Tumekosa amani kwa sababu hatujapata barabara ya msamaha. Mimi naomba dunia mzima, naomba taifa letu tuweze kusameheana, tuombe neema ya msamaha. Samehea brother yako, samehea sister yako, samehea mke wako, nawe mke samehea bwana yako, samehea watoto wako. Tusameheane sisi zote ili mioyo zetu zipate amani, ili mioyo zetu zipate furaha. Tusameheane kuanzia makanisani ili mioyo zetu zikae vizuri. Tusameheane kwa nchi jirani, tusameheane dunia mzima, mahali pote unasikia hii neno. Na leo tunatangaza neno ya msamaha, leo tunaomba neno ya msamaha juu ya maisha yetu, juu ya jamii zetu, juu ya kuishi kwetu, tuweze kusameheana, tuweze kusameheana ili Baba wetu na wa mbinguni akaweza kuturehemu, akaweza kuturehemu, akaweza kutusaidia, akaweza kuturehemu na akaweza kurehemu uzao wetu. Baba, ni asante ni kwa sababu ninaomba neno ya msamaha juu ya maisha yetu iwa maite. Baba, wewe usameheaye, tupe neema ya msamaha, tupe neema ya msamaha Yesu, tupe neema ya msamaha Bwana Yesu. Wewe uliye hai, mfalme wa mbinguni, angalia huyu mama aliye na kidonda mzito ndani ya moyo wake, anashindwa kusamehea bwana yake, anashindwa kusamehea bwana yake, anashindwa kusamehea waliyemtesa. Mfalme wa rehema, upeanane roho ya msamaha. El Shaddai, tupe msamaha. Baba wetu wa mbinguni, tupe roho ya msamaha Bwana, tupe neema ya msamaha asubuhi ya leo, tupe roho ya msamaha mchana wa leo, katika jina la Kristo mwana wa Mungu. Pea nchi mzima roho ya msamaha, pea dunia mzima roho ya msamaha, pea nchi mzima roho ya msamaha, pea dunia mzima roho ya msamaha. Baba, naomba uturehemu ili Bwana wa mbinguni tukae na amani. Msamaha ukazaa amani, msamaha ukazaa amani. Baba, tunahitaji amani, na ndio amani ipatikane, tupe roho ya msamaha, ndio amani ipatikane, tupe roho ya msamaha juu ya maisha yetu Yesu. Baba, tunaomba amani yako na utuweze kusameheana ndani ya mioyo zetu Mfalme, na mwisho utupe amani yako Kwako mfalme, Bwana wa mbinguni, ni asante sababu hiyo neno umeiwachilia wakati wa wakati wake, na baada ya hapo Bwana utatusaidia kutupa msamaha na roho ya amani. Yesu mwana wa Daudi, ni asante. Hiyo neno ambayo umenituma, enda uipalilie kwa ajili ya utukufu wako. Sifasi kurudia. Yote anaposikiza neno hilo, akiwa mbali, akiwa karibu, ewe mfaa juu yake na jamii yake, na zaidi ya mambo yote umpe roho ya msamaha. Sifasi kurudia. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mungu amani wabariki na watende mema. Mungu anaweza mambo yote, yeye ni mwaminifu. Anaweza kupea neno ya msamaha, anaweza kupea neema ya msamaha juu ya maisha yako. Na kupea neema ya msamaha, mnakuwa mnasameheana na maisha inakuwa imechange. Sababu Mungu amejaa msamaha na amejaa mambo mazuri, manake anaweza kufanya kila kitu. Mungu wabariki na watende mema na wainue. Thank you and thank you. Bye.